Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Mwambie Mungu, wewe unaishi. Nimekuja asubuhi ya leo nikuone Bwana, ukinihudumia, ukiniponya, ukinibadilisha, ukiniinua. Mwambie Bwana, nimekuja asubuhi ya leo nikutane na wewe. Mwambie Bwana, nimekuja asubuhi ya leo nikuone wewe. Mwambie Bwana, nimekuja asubuhi ya leo nione uso wako. Mwambie Bwana, nimekuja asubuhi ya leo hivi nilivyo. Bwana, nimekuja asubuhi ya leo unitetee mara na napita. Mwambie Bwana, nimekuja asubuhi ya leo nijionyeshe mbele zako, maana wewe ni Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, uweza wako ni mkuu sana, nguvu zako ni kuu sana, mkono wako ni mkuu sana. Wewe ni Mungu, utabaki kwa Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Natamani ujieleze mbele za Bwana, uzungumze na Bwana, natamani useme na Bwana. Alika nguvu za Mungu kwenye maisha yako, alika uwepo wa Bwana ndani yako. Mwambie Mungu, unapohudumia wengine na mimi unihudumie, unapoponya wengine na mimi uniponye, unapoinua wengine na mimi uniinue, unapogusa wengine na mimi uniguse. Tamani kusema na Mungu, tamani kujieleza kwa Bwana, tamani kumkaribia Bwana, tamani kumsogelea Bwana, tamani kusogea mbele zake. Wewe ni Mungu unaishi, watoto wako Jehova, mioyo yetu Jehova inasogea mbele zako asubuhi ya leo Bwana. Oh, mioyo yetu Jehova inakukaribia wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utukufu. Tazama Jehova, ni wakati mwingine uweza na nguvu zako vitawale sasa mioyo yetu, fahamu zetu, akili zetu, masikio yetu. Baba, tukusikia wewe, Baba, tukusikia wewe, Baba, tuzungumze na wewe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sema na mioyo yetu, sema na fahamu zetu, sema na miili yetu, sema na nafsi zetu. Roho Mtakatifu, zungumza nasi Bwana, ule uweza wako na nguvu zako zitembee katika hata mmoja Jehova asipungukiwe na uweza wako. Ninaomba Bwana mioyo yetu iwe tayari sasa. Ninaomba Bwana neema yako ishuke sasa katika jina la Yesu. Yale mawazo mabaya, yale mawazo ya kipepo, yale mawazo ya mlimo, yale mawazo ya dunia, yale mawazo ya shetani, yale mawazo ya ulimwengu yanaondolewa katikati yetu. Neema yako Jehova, uweza wako Bwana, nguvu yako Bwana. Roho Mtakatifu, achilia rama yako, achilia rama yako, achilia rama yako, ile mioyo ifunguliwe katika jina la Yesu, ile mioyo ifunguliwe katika jina la Yesu. Yale masikio yasisikia neno lako yafunguliwe sasa kwa damu ya mwana kondoo. Achilia hiyo neema Bwana asubuhi ya leo, ni ibada ya kwanza Jehova, useme na watu wako, nena na watu wako, nena na nyumba yako, nena na kanisa yako, ile nguvu yako idhihirike kwamba wewe ni Bwana. Baba, katika jina la Yesu, funika Jehova nyumba hii Bwana, tangu asubuhi ya leo, funika Jehova nyumba hii Bwana, utembee katikati yetu, uende nasi Jehova, utembee katikati yetu, uende nasi Jehova. Tazama Bwana, wako wengine Yehova wamesogea mbele zako, wanayo magumu, wanayo mateso, wanazo shida, wanayo kilio, wanayo mahitaji. Bwana uliye ulitenda Yehova, ulifanya Yehova, Mungu wangu na Baba yangu, ndivyo ufanye sasa asubuhi ya leo, ndivyo ufanye asubuhi ya leo, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu wa Isaka, Yakobo, na Biblia. Wewe ni Mungu wa kweli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuita jemedari wa majemedari. Asubuhi ya leo ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Ongoroma katikati ya bondere, ongoroma, ongoroma katikati ya mlima, ongoroma, ongoroma katikati ya nyumba, ukiwaponya, ukiwafungua, ukituinua, ukitubariki katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu utugusa Yehova, mkono wako wenye nguvu Yehova, nenda na neno lako lipate kuwa tiba, nenda na neno lako lipate kuwa uzima, nenda na neno lako lipate kuwa kweli. Maana imeandikwa kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza ya kwamba hapa mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno wako kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Baba, thibitika, katika neno jifunue, katika neno fungua, katika neno bariki, katika neno badilisha, katika neno inua, katika neno geuza, ili mioyo yako igeuzwe na neno lako. Ujitane Bwana kwamba wewe ni kweli. Tunakualika Mungu na nguvu zako, tamaraki, tamaraki, tamaraki madhabahu yako, tamaraki nyumba yako, tamaraki watu wako, ili wingu lishuke, ule moto utembee katika jina la Yesu. Tunakualika Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, karibu Yesu kwa nguvu zako na uaminifu wako. Kila goti litapigwa mbele zako, na ndivyo Bwana mbele zako tunasalimu amri, na ndivyo Bwana ndimi zetu zinakiria kwamba wewe ni Mwokozi, na ndivyo Bwana mioyo yetu inakiria kwamba wewe ni Bwana, na ndivyo Bwana nafsi zetu zinakiria kwamba wewe ni Mwokozi, na mioyo yetu inakusujudia wewe, tukijua ya kwamba wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakualika kwa sababu tunajua ya kwamba ukiwa katikati yetu Bwana, yako mambo yatainuka na kubadilishwa. Jehova, uende nasi Bwana, kwa sababu yuko adui atakayejiinua katika mawazo yetu na akili zetu, ili tuweze kusikia yale yaliyoko ulimwenguni. Baba, tunaomba neema yako, hata ule moyo ambao uko mbali na wewe Bwana ukaribia katika neno lako, hata ile nafsi ambayo iko mbali Jehova inaileta ikaribia katika neno lako. Tunakuangalia wewe Bwana uliyekufa msalabani, na ndivyo Bwana tunauangalia msalaba asubuhi ya leo. Udhibitike wewe, ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wenye uhai waongeze makofi kwa Yesu. Wenye uhai waongeze makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi kwa neema hiyo endelea kusimama hapo ulipo. Kwa neema hiyo endelea kusimama hapo ulipo. Heshima yangu kumkaribisha Baba Askofu asubuhi ya leo, na huko ukiongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Nisaidie kuchapa makofi kwa Yesu. Nisaidie kuongeza makofi tena kwa Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya maana yake praise God. Ndio maana ya haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Angaraboko lisikie neno la Bwana. Wilaya ya Kinondoni lisikie neno la Bwana. Mkoa wa Dar es Salaam lisikie neno la Bwana. Arusha, Mwanza, Mbeya, Zanzibar, Unguja lisikie neno la Yesu Kristo. Sema e Tanzania, Mama Tanzania, uwe hai, uwe hai. Rudia tena, uwe hai kwa jina la Yesu. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba, Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu, karibu Yesu, ukae kwangu siku zote, maishani mwangu. Karibu Yesu, wewe Bwana ukae kwangu siku zote, maishani mwangu. Uwe wangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima, katika maisha yangu, uwe wangu daima, katika huduma yangu, uwe wangu daima, katika masomo yangu, uwe wangu daima, katika familia yangu, uwe wangu daima. Uko tayari kwa ajili ya neno la uzima? Nisikie shangwe na vigelegele kwa wale ambao wanasema mioyo yao iko tayari. He, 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 he. Ni moto neno lake, ni nyundo neno lake. Nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya. Amina.
Basi wakati mtumishi wa Mungu Tilo anasogea kwenye madhabahu hii,
Katika huduma yangu uwe wangu daima, katika huduma yangu uwe wangu daima, uwe wangu daima, wewe Yesu uwe wangu daima, wewe Yesu uwe wangu daima.
Haleluya. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Chukua nafasi ukae. Chukua nafasi ukae. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yako, amekuwezesha kufika mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii. Shukuru Mungu kwa sababu askofu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wachungaji wasaidizi, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wazee wa kanisa wa mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya washirika wa mahali hapa. Haleluya. Asubuhi ya leo ni njema sana. Mungu ametupa nafasi nyingine tena. Haleluya.
Sema nafasi nyingine. Asante. Asubuhi leo naomba tujifunze kitu kidogo sana. Nimekipa kichwa cha somo kinasema usiwe wa kawaida. Usiwe mtu wa kawaida. Andika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 10. Nafikiri hata nikisema Eliudi asome kule juu anaweza akasoma mstari huo. Haleluya. Ndio mstari wa mwaka wetu wa 2025. Andika kwenye usiwe mtu kawaida. Haleluya. Mwambie usiwe mtu wa kawaida. Usiwe mtu wa kawaida. Ninaomba tusome kuandikwa katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10. Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Naomba niombe. Jehova, neno lako ni kweli na amina. Bwana, ni asubuhi nyingine Jehova, tunashuka magotini pako Bwana. Tunajua ili tuweze kuwa watu wa kawaida Bwana, ni vile sisi tumeamua na roho zetu. Ili tusiwe watu wa kawaida, pia ni maamuzi yetu sisi roho zetu. Wewe Bwana upo tayari saa zote, upo tayari muda wowote. Biblia inasema uko mlangoni unabisha, unataka kuingia. Ninaomba watu wako Bwana ya leo, naomba zungumza nao Bwana, kila mmoja atakayefungua moyo wake asubuhi ya leo. Jehova, naomba ukachukue nafasi ya kuingia ndani yake. Bwana, tuko tayari na ndio maana tumekuja katika hii. Jehova, tayari kuhudumiwa na wewe, ndio maana tumefika katika nyumba hii. Geuza mioyo yetu Bwana, geuza ile mioyo ya jiwe, weka mioyo ya nyama ya kulielewa neno lako na kutoa ule ukawaida katika hali ya kawaida. Jehova, tunaomba nguvu zako zitembee na sisi Bwana, tunaomba tukuone katika kila hatua. Tusifanye mambo kimazoea, tusifanye vitu kikawaida, tusifanye vitu katika hali ya kuzoea. Jehova, tunaomba weka bidii kwa jina la Yesu. Ile bidii inayozungumzwa na Paulo ya kwamba alifanya kazi pasipokuwa na kawaida. Jehova, tunaomba na sisi tuione hiyo nguvu, tuione hiyo neema katika kuhuduma zetu, tukuone Bwana. Kuimba kwetu tusiimbe kwa kawaida, kufanya kwetu tusifanye kwa kawaida, kuomba kwetu Bwana tusiombe kusipokuwa kwa kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako Bwana zitembee nasi Jehova. Fanya badiliko ndani katika jina la Yesu nimeomba, amen. Paulo anasema yeye anafanya vyote ni kwa neema, lakini kuna kitu kimoja katika huu mstari nakipenda. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa sio bure. Kumbe huu mwaka wa 2025 tunaweza tukawa tupo kwenye neema, lakini hii neema sio bure. Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema Nuhu alipata neema machoni pa Mungu, si ndio jamani? Na ile neema aliyoipata Nuhu ilikuwa sio bure. Nilimsikia siku moja askofu akisema Mungu alizungumza na Nuhu kwa habari ya neema ile mara moja tu. Akamwambia Musa, tengeneza nini? Safina. Afu anasema akanyamaza, hakurudia tena. Hiyo ni neema. Neema inakuja mara moja, inaongea mara moja. Na mimi nikanukuu siku moja kwenye ibada ya vijana nikasema Askofu alikuwa anatangaza habari ya maombi mahali hapa. Alisema mara moja tutakuwa na maombi mwezi wa tatu wote, akanyamaza kimya. Ambao tulikuwa tunatangaza wengine wazee wa kanisa huko kwenye magrupu ndio tulikuwa tumeikazania taarifa, ila yeye sikumsikia tena akizungumzia kwamba tutakuwa na maombi, yani akiipamba ile story. Lakini ngoja nirudi kwa Nuhu kidogo. Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina. Uone kwamba neema inayokuja sio bure. Ilikuwa Nuhu kwamba aamue kutekeleza lile agizo au kwa sababu Mungu amemwambia mara moja, na katika kumwambia huko hajambembeleza. Na ukirudi kwa Paulo anasema neema iliyokuja kwake sio bure. Sasa kama sio bure, kuna kitu kwenye hiyo neema. Paulo anasemaje? Anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Huyu jamaa anajihakikishia, anasema alifanya kazi kupita wao wote. Kati sisi tunasema usijihakikishie, amina, nafanya kazi kuliko wengine. Lakini jamaa akaandika kabisa kwa ujasiri, anasema nalifanya kazi kupita wao wote. Mwambie jirani yako usiwe wa kawaida. Ukiwa wa kawaida kwenye maisha ya kawaida haya haya tunaoishi kila siku, watu watakuzoea. Hata ukiongea kitu yani kinakuwa kinachukuliwa kawaida kawaida, kwa sababu hata wewe mwenyewe ni wa nini jamani? Ukifanya huduma yako kuimba kule kule kwa kawaida kawaida. Kwa hiyo hakuna upako wala hakuna pokeo kwa watu watakaoyapokea, kwa sababu unaimba tu kawaida, imbisha tu. Fundi mitambo, naomba nimishiwe.
Haleluya. Amina. Sema usiwe wa kawaida.
Amen. Kwa hiyo kuwa wa kawaida kwenye maisha ni chaguo lako wewe. Unaamua wewe uwe katika hali gani. Mungu hafungiwi package na mwanadamu. Na nukuu tena, mzee alisema siku moja kwamba tulikuwa kwenye kikao, akasema Mungu wetu hana emergency. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatokea anakuwa anakijua na amekikusudia. Sisi ndio tunaamua kuishi katika hali ya mazoea. Yaani mtu anakuja kanisani kwa hali ya kawaida kwamba Jumapili imeandikwa twende wapi jamani? Anafika kwenye kiti anakaa kikawaida kawaida, hajui kwamba nipo kwenye uwepo wa Mungu. Yaani anazoelea yale mazoea ya kila siku. Paulo anasema wala si mimi bali ni neema. Tunaweza tukawa katikati ya neema. Unaweza ukawa katikati ya neema na usifanikiwe. Kwa sababu gani? Unaichukulia kawaida. Paulo anasema nalizidi sana kufanya kwa bidii katika hiyo neema ambayo alipewa na Mungu. Nuhu alihakikisha anaenda msituni kukata miti na kujenga nini jamani? Angesema kwa sababu mimi nina neema, nimeshajaliwa neema, ni mwaka wa neema huu, acha tu nikae, Mungu si yupo atanipa neema. Angefanikiwa? Mvua singekuja? Kwani mvua haikuja? Ambao walimkataa Nuhu kujenga safina hawakuangamia. Kwa hiyo unaweza ukawa katikati ya neema. Ndiyo askofu ametuambia ni mwaka wa neema. Akitangaza kuomba lazima ufanyeje? Akitangaza kufunga lazima ufanyeje? Usipofunga unaangamia katikati ya neema hiyo hiyo. Unakwenda na maji katikati ya nini? Haleluya. Neema inapokuja inakuja na ujumbe fulani, ni kwamba unaweza ukaletewa neema. Katika hiyo neema kuna taarifa ambayo inakuwa imefungwa ndani yake. Hiyo taarifa usipoifanyia kazi utaangamia pamoja na wanaoangamia. Utafeli pamoja na wanao. Yaani kama kuna watu ambao neema hiyo imekuja kwa ajili yao, alafu wao wenyewe wakaikataa hiyo neema. Sisi tunaona mfano Yesu alikuja kwa wana wa Israeli, si ndio jamani? Anasema nalikuja kwa wao hawakunipokea. Ina maana wale watu neema ilikuwa ni ya kwao, ikaenda kwa watu wengine. Ile ile neema ambayo wao wameikataa, Watu wengine wanafanyaje? Wanafaidika naye. Kwa hiyo unaweza ukawa upo kwenye neema, hiyo neema usipoishughulikia, usipojibidiisha katikati ya hiyo neema, hauwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisogee mbele kidogo. Usikubali kuwa wa kawaida, kwa sababu kufanya kazi au kufanya huduma katika hali ya kawaida haiongezi thamani yako wala thamani ya Mungu unayemtumikia. Ukifanya kitu katika hali ya udhaifu au katika hali ya kawaida, haibadilishi au haileti mvuto wowote au haimtofautishi Mungu unayemtumikia na miungu wengine. Hapa nitakwenda na mfano pia. Tunamfahamu Musa. Aliitwa mbele ya Farao. Kwa nini unataka watu hao waondoke hivi na hivi? Farao, mimi siwezi kukubali watu hao waondoke. Mungu akamwambia Musa, utaitupa ile fimbo na ile fimbo itakuwa nini jamani? Itakuwa nyoka. Akatupa. Nao wachawi na waganga wakaja wakatupa zile nyoka zile fimbo zao, zikawa nini? Ikaonekana kama ni kawaida, si ndio? Ili swala la kawaida tu. Lakini tofauti na kuja kumtofautisha nyoka wa Musa na nyoka wa hawa jamaa. Nyoka wa Musa nainuka na kuanza kuwatafuna nyoka wa hawa wachawi na waganga. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida ambacho nyoka wa Musa anacho. Haleluya. Yaani kuna kitu ambacho kinakuwa kimejificha. Ndio tunaweza tukawa tunauza kwenye soko lile lile, wote tunafanya biashara moja ile ile, wote tunafanya huduma moja ile ile, wote tunaomba maombi yale yale. Je, maombi yako yana tofauti gani na ya kwangu? Tunalisikia neno lile lile la mtumishi yule yule kwenye madhabahu moja ile ile ambayo unasikia wewe na mimi nasikia. Kwenye ile huduma mchungaji ni yule yule na upako ni ule ule na maombi ni yale yale, lakini inategemea bidii yako wewe katika kujibidisha kwenye kumsikia huyo mchungaji kwa sauti ya tatu, kwa sikio la ndani, au ni kitu gani cha tofauti? Lazima kitu kitokee ambacho sio cha kawaida ili Farao aweze kuelewa kwamba huyu Musa na nyoka wake sio wa kawaida. Lazima nyoka wa Musa anyenyuke na kuwatafuna nyoka wa nani jamani? Hilo ni jambo ambalo linafanyika sio la kawaida, kwa sababu kama ni nyoka nao si walifanya, utambishia nini sasa? Kama ni elimu wote tunasoma, na Biblia imeandika kwamba mtakuwa vichwa wala sio nini, wala sio mkia. Kama kukesha pepo wao wote wanakesha, kama matirio wote wanatafuta, kugugo nao wanagugo vile vile, lakini lazima uwe na kitu kawaida cha kuwaonesha. Kama ni Jumapili kwenda ibadani, nao wameshika. Kama ratiba ya ibada wanaliturujia kabisa, wanaliturujia kwamba si katika mtiririko huu. Kama ni kufunga, nao wanakuambia mwezi mtukufu tunafunga. Lakini tofauti ya sisi na wao ni nini? Haleluya. Tofauti yetu sisi na wao ni nini? Ndipo Yesu anasema, nyinyi wanangu mfungapo, nyinyi wanangu mnapofunga, msiwe kama wao wengine hao wanafiki wanaofunga kwa ajili ya kujipiga, kwa ajili ya kupanda, kwa ajili ya masauti makubwa, wao tunafundisha huku, lakini anakuambia hivi, nyinyi mfungapo pakeni mafuta. Haleluya. Nilisema siku kwenye mkesha kwamba lazima kuwe kuna kitu cha tofauti kati ya, tulikuwa kwenye kipindi cha mfungo huo mwezi wa tatu uliopita, nikasema lazima huu ni mwezi ambao kila kona wanasema tumefunga, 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 tumefunga. Lakini funga yako wewe ina tofauti gani na wao? Kumbuka funga yetu sio ya kawaida. Yesu anasema wazi kabisa, nyie mfungapo msiwe kama wanafiki. Ina maana alijua kwamba kuna watu watafanya vitu kwa kinafiki. Hata tunapofanya huduma usifanye huduma kinafiki. Hata unapokuja kanisani usije kwa mazoea wala usije kikawaida kawaida. Lazima uwe na sababu, lazima uwe na kitu ambacho kinakutofautisha na wengine. Nilisema siku ile kwamba unaweza ukakaa kiti mwenzako amekaa hapa, wewe umekaa hapa, lakini Mungu akishuka kuwagusa, kuna mguso wa tofauti atakao kugusa wewe na atakao kumgusa huyu. Inategemea ni wewe moyo wako umeuwekaje kwa Mungu. Yaani imani yako ndio inategemea package ambayo Mungu atakao kuhudumia wewe. Umejiandaa vipi?
Ukijiandaa kawaida kawaida utapokea vitu tu simple simple na utaondoka. Hautauona mkono wa Mungu. Hata ukitoka nje hapo utakosa hata neno la kumshuhudia jirani yako. Haleluya. Wapendwa, tusiwe wa kawaida. Yaani mwaka unaisha unajiita umeokoka, alafu huna hata hatia, haujamshuhudia hata mtu mmoja kwamba njoo kwa Yesu, kwamba Yesu anakupenda. Sasa kuna maana gani ya kwamba umeokoka? Yaani hapo ni sawa umekuwa tu wa kawaida, hauna tofauti na mlevi ambaye yuko huko analewa. Kwa sababu gani? Hakuna tofauti kati ya wewe na yeye. Jaribu kutafuta kitu ambacho kitakutofautisha wewe na yeye, ya kwamba utaihubiri Injili, utamwambia mtu habari njema. Huo ndio moyo ambao unatakiwa, usiwe wa kawaida. Mwingine anataka aje kanisani, aingie atoke, aingie atoke. No, tamani hiyo neema ambayo unayo wewe na mwingine aipate. Haleluya. Haleluya. Usiwe wa kawaida, usikubali kuwa wa kawaida. Katika huduma unayotumika, usikubali kutumika kikawaida kawaida. Tumeona kwamba ile neema ambayo Mungu aliishusha kwa Musa, yule nyoka wa Musa akawameza wale nyoka wengine wa wachawi na waganga. Hiyo ilikuwa tukio sio la kawaida, sio swala la kawaida. Lazima kuna kitu ambacho yani uwe nacho cha tofauti na kinachokutofautisha wewe na wao. Haleluya. Na kitu kingine kinachoweza kukufanya usiwe mtu wa kawaida, kubali kutumiwa na Mungu vile anavyotaka. Usikubali kutumika kwa matakwa yako wewe. Usikubali kutumika kwa matakwa yako wewe. Yaani unajua siku hizi tunamfanyia kashfa Mungu. Naposema tunamfanyia kashfa Mungu ni kwa sababu gani? Biblia inasema Yesu alikufa msalabani ili mimi na wewe tuokolewe. Lakini kuna mtu leo yeye anafanya huduma kwa Yesu ili apate umaarufu na sifa yeye. Yaani anafanya vitu ili apate umaarufu na utukufu. Nitatoa mfano kwa waimbaji. Mtanisamehe waimbaji. Nataka nitolee tu mfano. Mwimbaji anaalikwa sehemu aweze kuimba. Anachokifanya yeye pale, anataka achukue utukufu yeye. Yaani kwamba mimi ninaimba, mimi ninafanya kitu fulani. Sasa ili aweze kualikwa hiyo sehemu, anasahau jukumu lake yeye na kwamba amepewa kazi ya kueneza injili kupitia uimbaji wake huo. Sasa yeye anachokifanya, anaanza kujitwalia utukufu. Anafanya vitu ambavyo yani ni kinyume. Yesu amekufa ili akupate wewe. Mtu ametoa maisha yake ili wewe uokoke. Lakini wewe unapanda jukwani kuimba ili upate maarufu kupitia huyo Yesu. Yaani hauna sababu ya kupanda jukwani ili Mungu apate utukufu. Unaimba ili upate utukufu. Watu waseme jamaa anajua, jamaa anaweza, ili upate subscribers, ili upate like nyingi YouTube. Yaani unafanya kitu madhabahuni sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili watu waje wa comment, ili watu waende YouTube wakutazame, upate umaarufu, akaunti yako iboost, akaunti yako ikue, watu wa like. Yaani umaarufu wa duniani. Hebu jifikirie, unaona ni sawa kwenye akili yako kwamba yani wewe umetafutwa msalabani, alafu wewe unafanya kupitia huo msalaba kutafutia sifa zako binafsi. Yaani tunafanya vitu kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe. Unasimama kuimba ili mradi tu uonekane kwamba na wewe unajua. Hauimbi ili Mungu, ili Yesu atukuke. Paulo anasema katika ile neema na alizidi kufanya bidii. Bidii yako unayoifanya ni kwa ajili ya manufaa ya nani? Ile bidii unayoifanya Ili nani achukue utukufu? Ili nani awe maarufu? Yaani hiyo bidii yako inamtukuza nani? Haleluya. Nimetoa tu mfano jamani kwa waimbaji. Nafikiri tunajua kwamba huko nje siku hizi hali imechafuka sana. Manabii wanasimama huko barabarani, wengine hata Yesu hawasemi. Hata ukisema Bwana Yesu asifiwe, wanasema sema atukuzwe. Kuna siri gani kwamba Bwana Yesu asifiwe? Wengine wanasema usiseme haleluya. Yaani kwenye kanisa lao haleluya wamefuta. Usiseme haleluya hapo. Sema Yesu atukuzwe. Tena Yesu wa madhabahu, Yesu yupi huyo tunajiuliza? Ni Yesu yupi ambaye wewe unasema atukuzwe tu kivyako vyako? Kwa kuna jambo la kujifunza katika hilo swala. Lakini kuna kipengele kingine hapa nimeandika hivi. Katika kutokuwa wa kawaida, unalo maamuzi ya kufanya, uwe moto au baridi. Yaani wewe unaweza kuamua kwamba mimi nakuwa moto au nakuwa baridi. Yesu anasema uwe moto. Yeye anakupa ushauri, kwa sababu ukiwa baridi atakutapika, ila hakuzuii kuwa baridi. Ndio maana amekupa chaguo kwamba uwe nini jamani? Uwe moto. Na mahala pengine anasema pitieni kupitia mlango ulio mwembamba. Naomba tusome andika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Sasa hiyo ni ndefu sana, ni sura nzima. Ukisoma vizuri hiyo mstari utaelewa. Mbele yako kuna njia mbili, ya uzima na njia ya mauti. Lakini Yesu anakushauri ingia kupitia njia au mlango ulio mwembamba. Njia hii wengi wanatamani kuipitia lakini hawawezi. Wanapenda sana kuingia katika mlango huu, na kwa sheria za mlango huu zinawashinda. Yaani wanapenda sana kuingia mbinguni, lakini sheria za mbinguni zinawashinda kwa sababu ya tamaa ya vitu fulani au maisha fulani. Unaweza ukaona hupitii hali ngumu katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza unapitia raha tu kwa sababu upo kwenye hali fulani ambayo ni moto au ni baridi. Ngoja nielezee alafu tutaenda kufunga. Yesu anasema hivi, mbele yako ameweka njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Alafu katika hizo njia yeye hakuchagulii upite wapi, ila anakushauri pita katika njia ya uzima. Yaani mbele yako kuna moto, kuna baridi, kuna kawaida na kuna njia ambayo sio ya kawaida. Unaamua wewe sasa upite njia ipi. Lakini elewa, Biblia inasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesonga sana, na watu wanaotamani kwenda katika hiyo njia ni wengi, lakini wanashindwa kwenda kwenye hiyo njia. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo wanataka waende navyo. Hiyo njia, hivyo vitu na vipluni. Utanielewa vizuri. Hata leo hii tukisema twende barabarani pale, tuseme jamani, hili gari linaenda mbinguni na hili gari linaenda jehanamu, nina uhakika hamna atakayepanda gari linaloenda jehanamu. Hakuna atakayepanda gari linaloenda kuzimu. Hayupo. Nina uhakika hayupo. Ila wote watatamani waende wapi jamani? Mbinguni. Lakini ukija ukisema masharti ya kupanda gari la kwenda mbinguni haya hapa, na masharti ya kupanda gari la kwenda jehanamu ni haya hapa, watu watatamani sana kwenda katika gari la mbinguni, ila kitakachowarudisha ni fikira zao kwamba ninaacha hivi, nizie tamaa, ninafanya hivi. Wewe mwenyewe fikiria, hautamani kwenda mbinguni saizi?
Lakini kinachomzuia mtu au kinachomzuia mtu kuja kanisani ni nini? Si ni matendo yake jamani? Yaani vitu ambavyo vipo kinyume, vitu ambavyo ni negative, ndivyo vinamfanya mtu ashindwe kumuona Mungu kwenye maisha yake. Biblia iko wazi, usifanye dhambi. Yaani ukitaka kumuona Mungu usitende dhambi. Usimdharau mwenzako. Hicho tu kidogo tu. Vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaonekana vya kawaida ukiviangalia tu kwa kawaida, lakini ni vigumu kuvitekeleza mtu kama na moyo mgumu. Ila ni vizuri, ni rahisi kuvitekeleza kama umekubali kutumiwa vizuri na Mungu. Sijui nikuelezee namna gani hiyo uweze kunielewa. Yaani natamani niingie kwenye akili yako afu uelewe zaidi kwamba watu wengi wanatamani kufanya matendo mema, na kitu kinachowafanya wasifanye matendo mema ni nini? Yaani mtu kinachomsababisha asifanye yale mambo mazuri ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Na ukipita katika hiyo hali ujue kabisa wewe sio wa kawaida. Maana Biblia inasema mpende adui yako. Yaani mtu anayekufanyia mabaya umpende. Hiyo ndio kupita katika njia nyembamba. Huko ndiko kuingia katika mlango wa kwenda wapi jamani? Mbinguni. Adui yako akikufanyia jambo baya, wewe ukilipiza katika hali ya ubaya, hapo umeshindwa na ile sheria, umekuwa mtu wa kawaida. Maana Torati inasemaje? Inasema mtu akikupiga huku na ofa jamani, na wewe mlipizie vile vile. Lakini neema inasemaje? Kwamba akikupiga shavu la kushoto na mgeuzie na wapi na la kulia. Inamaanisha ukiishi katika ile hali ya sheria, ile hali ngumu, umeshindwa kuishi katika hali isiyokuwa ya kawaida. Yaani ukiishi kwa kulipiza kisasi, wewe umekuwa mtu wa kawaida, umekuwa sawa na watu wa nje na watu ambao hawajamjua Kristo. Haleluya. Mchungaji, sijui kama nilikuwa nawaza sahihi. Mimi siku moja nikawa nawaza kwamba sisi ambao tupo kwenye neema tupo kwenye kipindi kigumu kuliko wale ambao walikuwa kwenye sheria. Unajua kwa sababu gani? Nikawa natafakari juu ya yule mwanamke aliyefumaniwa siku ile Yesu amemletea pale. Sheria ilikuwa inasema apigwe mawe mpaka kufa. Yaani yule anayezini anapigwa mawe mpaka kufa. Lakini wakati huo mpaka amekamatwa, si ndio? Lakini Yesu akagonga nyundo moja akasema hivi, mtu akimtazama mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye. Ehe, ipi ngumu hapo? Kwamba yule mpaka kamatwa anazini naye, lakini akizini naye anapigwa mawe. Sasa je, sisi ambao ukimtazama tu umeshazini naye kwa kumtamani, ipi ngumu hapa? Hebu nipeni jibu. Haleluya. Kwa hiyo hii neema inayozungumzwa hapa ni ngumu kama hautakuwa na bidii katika hiyo neema. Hiyo neema usipojibidisha nayo kwenye hiyo neema, yaani usipofanya vitu kwa bidii katika hiyo neema, hauwezi kutoboa. Hautoboi. Kuna vitu unatakiwa ufanye kwa bidii ambavyo wengine hawawezi kuvifanya. Yaani wengine wanaposema imekuwa ngumu, wewe siwezi mimi kumsamehe, amenifanyia mambo magumu haya, hapo hapo nitakiwa muachie. Tunasema mimi nimechoka, moyo wangu umeumia, umechoka kabisa, siwezi. Hii imefika, imekuwa tuma. Kumbe hapo sasa ndipo inatakiwa uinuke ule moyo wa toba, uinuke ule moyo wa kusamehe. Kwa sababu Yesu anasema mtu akitaka kuingia mbinguni jamani, kwanza kabisa awe na moyo nini? Moyo safi, ili uweze kumuona Mungu. Lazima uwe na nini? Lazima uwe na moyo safi. Huo moyo safi unaamua wewe kuutengeneza, kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba ni wewe unaamua kwamba je, nitayabeba makando kando au nitabeba watu moyoni au nitaamua kusamehe na kuachilia ili niishi maisha ambayo ni matakatifu, maisha yasiyokuwa na kisasi. Kwa hiyo kuwa wa kawaida unaamua mwenyewe, au kutokuwa wa kawaida unaamua wewe mwenyewe kufanya vitu ambavyo hata kama vinakuumiza hauhesabu, hauvijali. Ni Yesu mwenyewe amesema wengi watatamani kuingia kupitia mlango huo na wasiwezi. Kwa sababu gani? Kuna mambo yao ambayo wanakuwa yameyabeba. Mtu mbinguni anataka na vya dunia anavitaka. Sasa wapi na wapi?
Ukiamua kwenda mbinguni, amua kwenda mbinguni na ukubali kuishi maisha ya watu wa mbinguni. Lakini Mungu akusaidie uweze kuishi maisha yasiyo ya kawaida. Hata kama upo katikati ya neema, hiyo neema inahitaji gharama ya kuilinda hiyo neema. Hiyo neema inahitaji gharama ya kufanya kazi kwa bidii. Hii neema ambayo tunayo, tusipoizingatia tunaweza tukaangamia katikati ya neema, na watu wakanyakuliwa katikati ya neema. Wewe mwenzako, jirani yako akafanikiwa, wewe ukafeli. Si ndio hivyo jamani? Unataka kuniambia Nuhu alikuwa hana wadogo zake? Nuhu, kuna watu walipanda juu ya minara wakasema, Nuhu tufungulie, Nuhu tufunguliwe. Neema ilishuka kwa wote. Nuhu hakubagua, akatangaza kwa wote. Akasema jamani, mkuje, mkuje tujenge safina. Watu wakasema akazee kameshachoshwa, kana Kenya kanatusumbua. Ndio vijana wa siku hizi tunaposema. Wanasema jamani, njoeni kwa Mungu tuwaombee, tuwaweke mikono. Hamna, sisi tunaamini dili, wewe hamna kuamini Yesu. Sio watu wapo namna hiyo. Mtu anakuambia hakuna wewe. Mimi naamini dili zangu mwenyewe zitanifanikisha. Lakini pamoja na hizo dili hautoboi. Bila Mungu hautoboi. Nikawa namwambia mama mmoja siku moja tumeenda kushuhudia. Nikamwambia unampeleka, ana watoto watatu wanasoma shule ya msingi. Nikamwambia asubuhi watoto wako wanapokuwa wanaenda shule wanalindwa na nguvu ya nani? Yaani kuna nguvu gani ambayo unawasindikiza nayo kwenda shule? Anasema si wanaendaga tu, wanaamka asubuhi wanavaa wanaenda. Nikamwambia haya, huko shuleni kuna mapepo. Huko shuleni kuna machuma ulete ambao wanachukua akili kwa watoto wengine wanapeleka watoto wa watu wengine. Huko shuleni huko. Alafu mtoto wa jirani yako anayesindikizwa shuleni amefungwa hirizi kiunoni. Yaani amefungashiwa mahirizi kiunoni. Kuna mwingine baba yake asubuhi kabla hajaenda shuleni anamfukiza, anamfanyia matambiko. Sasa wewe mtoto wako umempeleka shuleni, analindwa na nani? Huko shuleni likilipuka pepo, unafikiri likatoka kwa yule mwenye hirizi, litaenda kwa nani? Mtoto wako hana ulinzi wowote, haujamkabidhi mbinguni, una maana gani? Mama akaanza akashtuka, akaanza kuwa mzito. Kwani hivyo vitu hadi leo vipo? Nikasema mimi tumeongea tu kwa kawaida. Wewe mtumishi, mbona umeanza kuongea mambo mazito? Nikasema hapana mama, jifikirie mwenyewe kwenye akili yako kwamba je, haujamkabidhi Mungu watoto wako hawa? Wameenda shuleni, wenzake watano ambao wamekaa nao kwenye dawati moja wamefungashiwa mahirizi, wanalindwa na hirizi. Je, shetani ametupa mapepo pale shuleni, unafikiri yataenda kwa nani? Hata huko barabara unakopita tu kuna pepo la ajali limesimama njiani, linatafuta damu za watu. Unafikiri unalindwa na nani? Si kawaida tu. Nikamwambia mama, usiwe wa kawaida. Chagua njia iliyo sahihi. Chagua Yesu Kristo. Kwa sababu hauwezi kujua kinachowapata watoto shuleni. Ama watoto wangu hawaelewi, wamekuwa mbumbumbu, wanafeli kila siku. No. Umeamua kuwaachia kawaida kawaida. Umeamua tu kuwapeleka kikawaida kawaida kama wengine. Hakuna, fanya kitu cha tofauti. Fanya kitu ambacho sio cha kawaida. Anza kuziombea nguo za shule, anza kuombea madaftari yao. Huko ndiko kufanya vitu kusikokuwa kwa kawaida. Haleluya. Katika zile zile kalamu wanazoziandikia, ombea. Hizo hizo kalamu zinabadilisha majibu. Mwanafunzi anataka ashike andike hivi, kalamu inamletea usingizi. Vitu vimetengenezwa kwa wanadamu. Siku moja nilikuwa naandika shuleni, kuna kalamu moja zilikuwa zinatolewa, ukiandikia inatoa harufu nzuri. Yaani ukiandikia inatoa kama manukato fulani. Nafikiri tumesha kuziona kalamu za namna hiyo. Nakwambia zile kalamu zilinitesa siku moja. Naandika macho yananiuma, yaani ikipumua ile hewa inayotoka kwenye ile kalamu ikiingia kwenye macho inauma, inaumiza macho, macho yanatoa machozi. Na bahati nzuri sikuwa peke yangu, kuna jirani yangu mwingine naye alikuwa anaandikia kalamu kama hiyo hiyo, yeye machozi yakashuka mpaka akalowanisha karatasi. Sasa just imagine, angalia vitu ambavyo sio vya kawaida. Sisi tunachukulia katika hali ya kawaida. Usiwe wa kawaida, usichukulie vitu katika hali ya kawaida kawaida. Kuna vitu vingine ni vidogo vidogo tu. Ni vidogo vidogo tu. Unakuja ibadani, unapotezwa ibada na ibada yako kwa sababu ya jirani yako aliyekaa pembeni. Kila wakati anakushika shika na kusemesha, umemwona leo askofu, ile tai aliyoivaa, umeona leo, yaani nakwambia mama askofu kule kitenge nitaenda kukitafuta. Wewe umesahau. Aliomba kwa bidii. Kama ni huduma yake alisukuma ile huduma kwa bidii. Usife moyo, fanya tena kwa bidii. Anasimamaga dada Elisa wakati anaanza kuimbisha, anasema unaweza ukafanya zaidi ya hapo ulipofanya. Unaweza ukafanya zaidi ya hapo. Yaani unaweza ukafanya ukijituma, hakika kuna nguvu ambayo Mungu atakuletea tena mbele. Haleluya. Siku Moja nikasema Yesu atukute tukiwa kazini tunafanya kazi. Usikubali ukasema Yesu atanikuta nyumbani. Na nikatoa na mfano nikasema hivi. Kuna vijana wanasema nasubiri Mungu anibariki ndipo nitaoa. Naye Mungu anasema hivi, anasubiri uoe ndipo akubariki. Sasa sijui nini, nani anayeingiliwa hapo, mwenye hasara ni nani? Yaani wewe umekaa unasema hapa mimi sioi mpaka Mungu amenibariki. Naye Mungu anasema huyu jamaa simbariki mpaka ameoa. Manake nikimbariki kabla hajaoa huyu, huduma ndio itakuwa imeishia hapa, kila kitu kitakuwa kimeishia hapa. Sasa aoe ndipo nitambariki. Sasa kwa mnasubiriana, kila mtu amempigia gepu mwenzake. Mimi bwana mpaka nibarikiwe ndo nitaoa. Ndugu yangu, naye Mungu anasema oa kwanza, baraka yako ipo. Haleluya. Naomba nirudishe kipaza kwa Baba Askofu. Asante kwa usikivu wako. Usikubali kufanya vitu kwa kawaida.
Makofi hayatoshi kwa Yehova. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule, Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule. Neno lake halibadiliki, ni upanga milele iliyopita, ni upanga milele ijayo, ni moto unaotekeleza, ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Huyu Mungu sio Mungu wa kawaida. Huyu Mungu hazoeleki. Yeye hujifunua kwa jinsi tofauti. Alivyojifunua kwa Musa sivyo alivyojifunua kwa Eliya. Nuhu alivyomwelewa Yehova sivyo Ibrahimu alivyomwelewa. Biblia inasema Mungu anamwambia Musa, kwa jina la Yehova Ibrahimu hakunijua. Usikubali kuwa kawaida, usikubali kuwa na mazoea, usibaki vile ulivyo. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu anayejifunua kwa njia tofauti. Vile ulivyokuwa mwaka uliopita haipaswi uwe hivyo mwaka huu. Lazima uongezeke, lazima ukue kiroho, lazima ukue jinsi unavyoomba, lazima ukue katika neno, lazima ukue katika andiko, lazima ukue katika huduma, lazima ukue. Badilike vile unavyotenda. Yeye ni yule yule, Mungu ni yule yule. Paulo anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi kufanya kazi kupita wao wote. Neno lake linasema wala si mimi, bali ni neema, neema ya Mungu pamoja nami. Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule. Kwa dakika 5 tunakwenda mbele za Yehova, tunakwenda mbele za Mungu, kwa kuwa neema yake ipo.
Neema yake imeachiliwa, neema yake imeamuriwa, neema yake imeshushwa. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa kuwa na mazoea na Bwana, kataa kuizoea huduma yako, kataa kuizoea madhabahu. Yeye Mungu hujifunua kama moto, kama mvua, hujifunua kama maji, kama maji, hujifunua kama mafuta, kama mafuta. Sauti yake, sauti yake, sauti yake, wakati neno lake ni lile lile, sauti yake huwa ni sauti kama sauti ya maji mengi. Kuna wakati sauti yake itakuwa ni sauti ya upole, kuna wakati sauti yake itakuwa sauti kama sauti ya simba. Na wewe kataa kuwa mtu ambaye ni wa mazoea. Kataa kubaki kuwa vile vile ulivyo. Kataa kuwa mtu ambaye hana matunda. Kataa kuwa mtu ambaye hazai. Kataa kuwa mtu ambaye haongezeki. Kataa, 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 kataa. Neno la Bwana litakupa nguvu ya kubadilika, kubadilisha huduma yako, kubadilisha mwenendo wako, kubadilisha huduma yako, kubadilisha mwenendo wako. Neno la Yehova litakupa nguvu, litakupa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, utakuwa si mtu wa kawaida, utakuwa si mtu wa kawaida. Wazazi wako watakushangaa, kanisa litakushangaa, hata mbingu zitasema kweli lile neno limekuwa ni mbegu. Tunaona anazaa, tunaona anaongea tofauti, tunaona ana maono mengine, tunaona ana nguvu katika kuomba, tunaona amekuwa baraka kwa watu. Bwana wa mabwana ndilo jina lake, Mungu wa miungu ndilo jina lake. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninalipenda kuwa mbegu neno lako kwa jina lake Bwana wa Mungu aliye hai, likawa mbegu, mbegu itakayozaa, itakayozaa katika maisha ya watu wako, ndani ya maisha ya wanawake, ndani ya maisha ya wanaume, kwa vijana, kwa mabinti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nakataa hali ya kuwa kawaida, nakataa hali ya mazoea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Washike mkono, wainue, badili fikra zao, badili akili zao, badili mwenendo wao, badili mawazo yao, badili maono yao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwana hai, wapate kuchagua, wachague uzima, wachague uzima, wapate kuchagua, wachague utukufu, wachague uaminifu, wapate kuchagua, wachague kuinuliwa, wachague ibada kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo, wachague kukuzalia matunda, wachague kuwaleta watu, roho za watu zilizokufa, zilizofungwa katika magereza chini ya bahari, chini ya ardhi, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakatae, wakatae mtazamo walionao, wakatae mtazamo wa kuzimu, waondoke katika mwonekano hafifu, mwonekano wa kimaskini, mwonekano wa kudharauliwa, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Wape jina jipya, wachukue jina jipya, wachukue mwonekano mpya, wachukue upako mpya, wachukue nguvu mpya kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wasiwe kama watu ambao hawakui na wakuongezeka, kwa kuwa ulisema zaa, ongezeka, jaza, miliki, tawala, zaa, ongezeka, miliki, tawala, zaa, ongezeka, miliki, tawala, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe uliye Bwana, wewe peke yako, weka kuzaa, weka matunda ndani yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana ulijibu kwa moto, Mungu uliojifunua kwa moto, ulijibu kwa moto kwa Elia, ukajifunua kwa moto kwa Musa, ulitokea mbele ya Ibrahimu kama malaika, wale malaika waliotuma kwake, ndivyo alivyokuona Isaya akafunuliwa, mbingu za mbingu zikafunguka, akakuona Bwana na utukufu wako. Oh, Yohana ukamwita ukamwambia panda mpaka huko. Alikuwa na Yesu miaka mitatu akihubiri pamoja naye, alilala kifuani pake, lakini wewe usiye wa kawaida ukampandisha mbingu za mbingu, akaona utukufu wako. Ndivyo ninavyoamuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, iwe kama alivyokuwa Elisha, ambavyo akamwambia Elia, ninaomba utukufu, utukufu maradufu, utukufu maradufu. Ndivyo ilivyokuwa, akapata vazi, vazi lenye upako, vazi lenye upako. Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu ninaomba kwa vijana hawa, ninaomba kwa mabinti hawa, ya kwamba utawaongezea nguvu na upako. Elisha akatenda miujiza mara mbili ya ile Elia.
Tenda kwa kuwa Bwana uliachilia juu yake mamlaka na nguvu na uweza. Ndivyo ninavyoamuru katika maisha ya wanawake hawa, katika maisha ya wanaume hawa, ya kwamba hawatasalia kuwa walivyo, wakuwe katika roho, wakuwe katika mwili, kwa damu ya Mwana-Kondoo, wawe wenye thamani. Pandisha thamani yao, pandisha thamani yao kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Kila anayezuia aondolewe, aondolewe, aliyeshika fikra zao, aliyeshika maamuzi yao, aliyeshika maono yao, kwa damu ya Mwana-Kondoo anaitwa, anaitwa, anakusanywa, anakusanywa. Achilia hiyo nafsi, achilia hiyo afya, achilia ufahamu, achilia hiyo maarifa kwa nguvu na uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe uliye Bwana Mungu wa miungu, mtu mmoja mahali hapa aseme kama Paulo alivyosema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Oh, akaliambia kanisa la Korinto, ninanena kupita wote, ninanena kupita wote. Akawaambia mitume, oh, nimefanya kazi kwa zaidi wote. Hiyo neema iachiliwe, hiyo neema imwagwe juu yao kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yao iwepo sauti, sauti yenye nguvu, sauti yenye mamlaka, sauti yenye uwezo, sauti yenye utisho, sauti inayotenda na imani, ile imani ya matendo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu. Wawe katika majeshi, majeshi, majeshi yako Bwana, wauteke ulimwengu, wawe kati ya watu wa majeshi waliopendwa ulimwengu, waliopendwa ulimwengu, waliopendwa ulimwengu, kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo, wajulikane wameitwa na wewe, ni askari wako, ni watumwa wako, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kama ulivyomwambia Yeremia, wewe ni rungu yangu na silaha yangu ya maangamizi, ndivyo watakavyokuwa kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Haleluya,
Haleluya, haleluya, amina.
Yes, mshangilie Yesu kama kofi. Haleluya. Waweza kumshangilia kuliko jirani yako. Mwangalie jirani yako anavyoshangilia, na wewe ushangilie kumzidi jirani yako.
Haleluya, haleluya.
Yes, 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 yes.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.